Simba kwa sababu ushindani ambao upo sidhani kama utamfanya kila mchezaji kuwa kwenye flat level. Kwenye nafasi ambazo wanacheza hivi sasa, kila eneo kuna wachezaji zaidi ya wawili. Ushindani kwenye uwanja wa mazoezi utakuwa mkubwa kumshawishi kocha wao Robertinho nani ampe nafasi kwenye game. Kwa hiyo ushindani ndio ambao nauona kwangu binafsi, tofauti na msimu uliopita ilikuwa ukilala ukiamka unaona kabisa kwamba Jean Baleke ataanza kwenye eneo la kushambulia, Shomari Kapombe ataanza kwenye beki wa kulia, ukienda kwenye kiungo ilikuwa ni Kanute na Mzamiru Yassin, yani ni wachezaji ambao kama wameweka gundi zao. Lakini eneo la kiungo mshambuliaji Aubin Kramo kaingia dakika 11 za mwisho, ameingia pia, ameanza Onana, ameingia Luis Miquissone, kuna Chama, kuna Saido Ntibazonkiza. Kwa wana wachezaji watano ambao wana uwezo wa kucheza kama viungo wa kushambulia. Eneo la kushambulia kuna Jean Baleke, kaanza Kibu Denis kama namba 9, benchi kulikuwa na Shabani Chilunda, Moses Phiri. Unaona kabisa kuna wachezaji wanne na John Raphael Bocco nimemsahau, mchezaji wa tano. Kwa hiyo unaona kabisa wana room ya kuwa na wachezaji wengi sana kwenye eneo moja. Ni mtihani mkubwa sana kwa benchi la ufundi, lakini pia mtihani mkubwa zaidi kwa wachezaji kwenda kupambana kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye training pitch. Kocha achague mchezaji ambaye atakuwa better from training pitch.
Ayubu Hinjo, namna ambavyo mashabiki wa Simba walifurika leo uwanjani, tuseme wachezaji wana deni kubwa kuwalipa mashabiki hao ambao leo walikuwepo uwanjani.
Yeah, kama wameona mashabiki wamejitoa katika siku yao, siku ya Simba Day, pengine wachezaji wana deni kubwa sana kuhakikisha kwamba hiki ambacho kimetokea leo wanakwenda kukilipa kwa mwisho wa msimu kuvaa medali za ushindi.
Safari mchezo ambao wamecheza hivi leo kuna uwezekano wakakutana iwapo watashinda Power Dynamos. Inaweza kuonyesha ishara kwamba safari ya Simba hatua ya makundi klabu bingwa ikawa rahisi kwa kuwazingatia hawa Power Dynamos waliocheza hivi leo.
Inaweza kuwa njia nzuri kwa makocha timu zote mbili. Kwa Power Dynamos ambao kikosi cha kwanza ambacho kilianza kipindi cha kwanza kulikuwa na wachezaji wawili tu wapya, kama ambavyo Simba pia alianza Onana na Shema. Unaona kabisa makocha hawakutaka kubadilisha timu zao kwa kiasi kikubwa sana, kuona kwa namna gani unakwenda kuanza msimu wakiwa kwenye stability ambao Simba wameuonesha, huenda ukampa Chipepo nafasi nzuri ya kwenda kuangalia sasa endapo ikitokea baada ya kuwatoa Stars, wajue wapi pa kuanzia, wapi ambapo watakwenda kurekebisha kutokana na mchezo huu wa Simba Day. Lakini pia hata kwa Simba uliweza kuona mabadiliko ambayo aliyafanya Chipepo kwenda kukata mawasiliano kwa nyakati fulani kwenye kikosi cha Simba, huenda kwa Robertinho akatumia hicho kitu kwenda kurekebisha makosa ambayo yametokea. Kwa hiyo kwa timu zote mbili ni kama win-win situation kwa makocha wa timu zote mbili na wasaidizi wao kuona kwa namna gani endapo ikitokea Simba akakutana tena na Power Dynamos, wapi wajue pa kuanzia, na Power nao timu bora kwa msimu uliomalizika, chukua ubingwa baada ya kupita miaka 12, ambao wanakwenda wanachukua ubingwa tena wakiwa katika kiwango bora kabisa.
Hili ndio zoezi la mwisho kwa mwalimu Robertinho na kikosi chake kuelekea kuitafuta mataji ya msimu 23-24. Wanaanzia Tanga. Umewashuhudia Simba hivi leo, umewashuhudia Singida Big Stars wapinzani wao katika siku yao ya Singida Big Day. Tuambie ushindani ambavyo utakuwa kwenye mechi za kimashindano hususan pale kwenye Ngao ya Jamii Tanga.
Unaweza kusema kwenye fikra ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa sana ambao unachezwa, mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa sana. Singida tumeona usajili ambao umeufanya, ni kati ya timu ambazo zimefanya usajili mkubwa sana, usajili ambao unakuridhisha tena kucheza dhidi ya AS Vita kwenye mchezo wao wa Singida Big Day. Simba nao tunaona mashabiki walikuwa wanasubiri kuiona timu yao, wamekwisha iona, pasina shaka wanaamini wanakwenda kufanya vizuri Tanga. Kwa hiyo dhidi ya Singida utakwenda kuwa mchezo mzuri kutokana na nature ya timu zote mbili. Uwepo wa wachezaji wenye majina makubwa, uwepo wa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa wa kucheza mechi kubwa, na inasubiriwa kuona kipi ambacho kitatokea. Mwisho wa siku tunaweza kushuhudia mchezo mbaya, yani wanasema timu kubwa zinacheza mchezo mbaya. Wakati mwingine mbinu wanasema wakati mwingine mbinu zinafanya mchezo usiende kuwa mzuri, wachezaji wanakuwa limited kufanya baadhi ya mambo kiwanjani. Lakini kuelekea Tanga pasina shaka tutakuwa na nusu fainali nzuri ya Ngao ya Jamii.
Mnyama yuko kamili kwenda kuumana kwenye Super League.
Pasina shaka yuko na kikosi imara, ingawa tunajua zile timu zingine zimefanya usajili mkubwa zaidi. Ahly ashashusha wachezaji zaidi ya bilioni 8 kwa wachezaji wawili. Kwa hiyo naona kabisa ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya. Lakini kwa Simba kwa level yao, level ambayo wamefikia kwa usajili ambao wameufanya, wamefanya kitu kikubwa sana.
Kipi unataraji kwenda kukipata kwa msimu wa 23-24?
Ushindani mkubwa si kwa timu kubwa tu, hata kwa timu za kawaida unaona uwekezaji ambao wameufanya kwa Tabora United, wachezaji ambao wamewasajili kati ya timu ambazo zimesajili wachezaji wa kigeni pia. Amepanda Mashujaa, tumeweza kuona kaitoa timu ya ligi kuu Mbeya City, lakini timu ambazo pia zilikuwamo kwenye ligi kuu unaona kabisa usajili ambao wanaufanya ni wa kujimarisha, kuona kwa namna gani wanasogea pale ambapo walimaliza msimu uliomalizika kwenda juu zaidi. Na hata kwenye title race tunaona kabisa hizi timu 4 mpaka 5 nazo zimekuwa zimefanya vizuri sana kwenye soko la usajili.
Shukrani sana Ayub Hinjo.
Nashukuru sana.